Refresh.
Yo, shout out to Appy.
Nishawahi kuwa macho usiku na kesha kutimiza ndoto ambazo nikilala sizioti.
Uh-huh. Zio. Hey, noma sana. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Yes, I'm good.
Karibu sana, umependeza.
Karibu sana kwenye Refresh.
Just chill, unaweza ukakaa.
Asante, you too.
She
Thank you,
Unaweza ukakaa, unaweza
looks
thank you.
ukakaa.
nice.
You look nice, umependeza sana. Karibu sana.
Asante.
Nadhani hii ndo mara ya kwanza kuja on set, lakini sio kwamba mara ya kwanza kuonekana kwenye Refresh, but ni mara ya kwanza kuwa on set.
Yeah.
Nikupongeze, hongera kwa kazi yako mpya, mdogo mdogo bado unaendelea kutuinspire mtaani, kutupa nguvu kwa sisi ambao tunapambana.
Nashukuru.
Na umekuwa ukizungumzia maisha halisi kabisa ya watu wengi kama hivyo, unasema umecheza mchezo majina sita, alafu mwisho siku ya kupokea wewe kijumbe kala kona na vitu vingine kama hivyo.
Kijumbe kalakoda.
Unatugusa sisi, pengine sijafahamu kama hiki ambacho nakiimba pia kinagusa maisha yako halisi yapi.
Yes, of course. Sasa hivi watu tunacheza michezo sana. Au uchezi?
Nacheza na majina 8.
Lakini nashukuru kijumbe wangu mimi mwaminifu.
Okay, nice.
Kijumbe mwaminifu hana shida.
Yeah.
Okay.
Ila nimeshaona watu wakilia sana kwenye huo upande. Yaani mtu inabidi sasa wakabebe vyombo na nini zile. Nikasema hii siku ikinikuta mimi nitalia.
Kausha damu. Okay, of course nikupongeze pia. Unajua nadhani miezi kadhaa iliyopita nyuma, Appy ambaye namuona sasa hivi kidogo alikuwa tofauti kwenye upande wa mwili.
Okay.
Nazungumzia hapa kipindi cha hii miezi kadhaa iliyopita hapa.
Ni Mchaga.
Kweli? No. Me I'm telling you, unajua Appy alikuwa anaelekea kwenye alikuwa anaelekea kwenye ushishi baby.
Kwamba yale ya Thames kidogo nyama zimepungua ama?
Mimi nakwambia.
Yeah, uko sahihi.
Alikuwa anaelekea kweli, alikuwa anaelekea kwenye ushishi baby.
Okay.
Kabisa.
Unaogopa nini?
Hasemi uongo.
Shishi dada yetu ana shida. Sio ile, alikuwa anaelekea kwenye ushishi baby kwa sababu alikuwa na mwili mnene, lakini sasa hivi naona kama umeingia gym umepungua. Pengine nini ambacho kimekusukuma uweze kuingia gym? Kuna vitu ulikuwa unaona vinakukwaza pengine kwenye muonekano wako?
Yeah, nilikuwa cha kwanza sikuwa comfortable na namna ambavyo nilikuwa. Issue nyingine ambayo ilikuwa serious sana niligundulika na pressure.
Pole
Yes.
Pole.
sana.
Sasa hiyo ndo sababu nikasema no, siwezi kuwa stable, nikaperform vizuri ama nikafanya mziki wangu nikiwa na furaha kama na shida.
Shida, okay.
Okay.
Na bahati nzuri waliniambia ukifanya mazoezi ukajitahidi kutokuwaza sana, maana hizi vitu vingine zinaletwa na stress na nini, unaweza kuondokana na hilo tatizo.
Okay.
Okay. So kuna namna ambayo kwa sababu bado tuko kwenye mwili, kuna namna ambayo hata kwenye zile video zako on Instagram nilikuwa napenda zile catwalk zako zilizokuwa nazifanya zile.
Yes.
Ina maana that time unatupostia deep down haukuwa comfortable. Maana kuna comments zinakuja kwamba huyu dada kila siku anavuka barabara tu hafiki.
Issue sio pia kuvuka barabara. Nadhani zile ni clip ambazo wanaume wengi sana tulikuwa tunavutiwa nazo.
Nimependa hiyo tulikuwa.
Acha tuseme ukweli.
Yeah, niseme nashukuru sana watu walipokea vizuri hiyo idea, lakini ilikuwa ni sort of promotion.
Okay.
Tukiwa
Okay.
Okay.
tunafanya promotion tulitaka kutafuta namna tofauti. Sana sana ile ilikuwa ni nyimbo ya Mary Jane ndio kizaza kile, na watu walipenda sana sana sana, wanaume kweli walipenda sana zile
Okay. Ya, wanaume wengi walikuwa wanavutiwa na
DM
nani,
zile.
zilikuwa nyingi kidogo.
lakini yeah, lakini
Mchaga hajaingia huko. Au ulisema kwamba zilikuwa zinavutia?
Namheshimu dada yangu.
anyways, na kikubwa ilikuwa nikifanya mazoezi naangalia kwa hata ile napoposti naangalia sasa hivi nimefikia wapi na nini zile, yes.
Okay.
Na nashukuru Mungu hata hilo tatizo sasa hivi tena silioni.
La pressure.
Yes, la pressure.
Okay.
Yani pressure yangu iko normal vizuri kabisa.
Okay. Weight goal yako ni ngapi?
Kikweli nataka nifike 60 kamili.
Kilo 60.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni ulikuwa ngapi?
Nilikuwa na 85, 6 kama sikosei.
Okay.
Na baada ya kufanya mazoezi zimepungua sasa hivi kuna ngapi?
Okay.
Sasa hivi niko na 62 kama 64 I think, yes.
64.
Okay.
Kwa tuna kilo 4 za kuzikata hapo. Do. Bwana noma sana. Yeah, of course kutokana na kitu ambacho nakifanya ni kitu kizuri sana. Kitu ambacho kimepelekea kupendwa na watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao wanakupenda ni legend of all time Lady Jaydee. Commando amekuwa ni mtu ambaye anakupenda sana. Nimeona picha kadhaa pia on your Instagram. Watu walikuwa na expect pia pengine labda kuona collab ingetokea kati yako wewe na Lady Jaydee, kwa sababu yeye mwenyewe pia ashaye kukutaja kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanawakubali.
Of course hivyo ni vitu ambavyo tuseme tayari viko kwenye process, tunavifanyia kazi. Kwa hiyo mashabiki wakati ukifika wataona. Yeah.
Mimi nashukuru kwamba dadangu ananikubali, lakini mimi namkubali sana.
Oh, okay.
Yeah.
Mara nyingi mkikutana huwa mnazungumza nini na Jide?
Unajua yeye ni mtu ambaye amekaa kwenye muziki sana muda mrefu. Kwa mimi nikimtafuta nitamtafuta kwa msaada wa upande wa muziki labda.
Okay.
Ehe. Yeye akinipa mawazo atanipa mawazo yanayohusiana na muziki.
Muziki.
Yes.
Okay. Kuna namna ambayo Happy hatukuoni collab na watoto wa kike. Afu si kwa nini nadhani hii imekuwa ni kama kwenye industry.
Hapo hapo.
No, imekuwa kama kwenye industry kama ka culture fulani hivi. Wanaume unaweza kukuta collab zikawa nyingi, lakini inapokuja kwenye upande wa watoto wa kike mtihani. The reason behind why Happy hatumuoni collaborations akiwa nazo na watoto wa kike.
Mimi napenda kufanya kazi na I mean, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wasanii wa kike. I mean, napenda kufanya nao kazi. Lakini mimi naweza kusema kwamba siwezi kumlaumu mtu ama kusema kuna tatizo sana. Unaona sasa hivi mara nyingi ukitaka kufanya kazi na mtu, unataka kufanya kazi na mtu ambaye amekuzidi ama wote mpo kwenye level moja, si ndio? Sasa huo wakati inategemea, ni wakati ambao sasa hivi nimeshajua kila mtu yuko busy. Yuko busy kwenye kupambana na sana sana sisi wanawake tuna mambo mengi.
Okay.
Si unaelewa?
Yani Happy kwamba ndo busy kiasi kwamba nafasi ya kufanya collab na mtoto wa kike mwenzako inakuwa ngumu. Labda pengine ishawahi kutokea.
No, mimi kwa wale niliowatafuta, I think kwa upande wangu naweza nikawatetea kwamba watakuwa maybe busy na vitu vingi, si unaelewa zile.
Reaction zao zilikuwaje?
Lakini yeah, mtu anakupokea vizuri sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwa ubaya. Si unaelewa?
Na so far ni kama collab ngapi za kike umeshaziomba mpaka sasa hivi?
Niliomba kama mbili, I think mbili. Mbili.
Happy mbili tu.
Na wanakwambia wako busy.
Mbili sijui tatu. Yes.
Wako busy.
And mimi nikakata tamaa. Nilikata tamaa kwa sababu gani? Nikasema if yeye akiwa ana time akinitafuta, mimi nitakuwepo pale kwa sababu si nilishamtafuta. Yes.
Oh.
Hizo mbili, Nandy yupo, Zuchu yupo.
Why?
Ah, nataka kujua. You never know, tunaweza tukasema hapa akapiga simu.
No, sisi no, tusi mention nani, yes.
Ah, sawa.
Okay, speaking of safari yako ni safari nzuri sana and mimi nilikuwa na kuona mbali, lakini bado kuna comment ambazo nyingi nimekuwa nikizikutana nazo like bwana Happy ile watu feki namdai sana ile watu feki namdai sana, sijui itakuwaje.
Asante. Nashukuru.
Wewe unakutana na hizo comment kwamba watu feki na inakudai like you need to release a hit more than watu feki.
Yeah, nakutana na hizo comment lakini kwa upande wangu hainisumbui. Unajua hainisumbui kwa sababu gani? Mimi naelewa sasa hivi nimeshaingia kwenye industry. Nina kazi kubwa ya kuhakikisha hata kama nikitoka naacha legacy. Si umeelewa? Kwa hiyo si wakati mwingine sitaki kufocus tu ile kwamba labda nifanye mziki kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Inatakiwa nifanye mziki ambao unaacha alama. Si umeelewa?
Okay.
Na hakika hata miezi mitatu miwili ikishapita ile mambo ya trend trend, watu watarudi watasikiza mziki wa Happy. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo na hata tulivyokuwa tunaachia I mean watu feki, hatukuwa tumetafuta hit. Nyimbo tu yenyewe ilikuwa nzuri, watu waliipenda wakaipokea.
Naondoka.
Though naamini kuna nyimbo nzuri kama Mshindi pia. Lakini mapokezi ambayo ilipata watu feki, Mshindi haikupata, lakini haina maana kwamba labda Mshindi ni nyimbo mbaya.
Feki.
Lakini pia kitu kingine watu wasisahau kwamba mimi ni msanii ambaye sasa hivi kama na miaka miwili kwenye industry. Kwa hiyo bado ninatakiwa nipewe room ya kuendelea kujikuza zaidi, yani kuendelea kukua, kuendelea kuwapa watu vitu ambavyo ninavyo.
Okay. Poa. Okay.
Unavyo.
So tu kusema kwamba I mean kwenye watu feki peke yake. No, mimi nahisi bado muziki unadai vitu vingi sana zaidi ya watu feki.
Okay.
Okay.
Yeah, na sijutii kuipata watu feki kwa sababu hiyo imenikutanisha na watu wengi wa muhimu, imenipa marafiki, imenipa fans.
Na hata watu feki wenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Mpenzi.
Anyway, Mcheke, mbona leo kuna sehemu unataka twende jamani?
This guy.
Anyways, hapo hapo kwenye comments hapo.
Ah, nimegusia tu.
Watu wengi nimeshaona comments wakisema kwamba unajua Happy una sauti fulani hivi ya kimamlaka ya kuabudu, kumsifu Bwana madhabahuni. Vipi hiyo? Unaiona baadaye labda pengine Happy tukamtoa kwenye hii group ya muziki wa kawaida alafu tukamkuta labda kule kwenye labda wakina Joel Lwaga aka.
Jamani.
Hiyo nafikiri ni choice. Ni choice, mtu unafikaga hatua mwenyewe anaamua, lakini mimi bado.
Mungu hajasema naye bado.
No, usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Asiwito, unajua kumtumikia Mungu ni wito.
Usiseme hivyo kwa sababu mimi I know nina mashabiki ambao pia wako makanisani. Kwa hiyo ukisema hivyo wataanza kuona anyways Watanikatia tamaa, no.
Basi sasa utupe kidogo hata utuandalie hata project moja ya gospel.
Yes. Mimi nitaimba inspiration.
Inspiration.
Yes.
Okay.
Okay.
Nice. So far nini ambacho kinafuata kwenye safari ya muziki wa Appy? Tumesha kuona umeachia project ya mwisho ya Mdogo Mdogo, Inspiration, ngoma kali, video kali, unazidi kutu inspire.
Yeah. Nashukuru.
So what is next?
Asante. Mwaka jana tulifocus sana na wapi nje, miziki ya nje sana, lakini this time tunarudi nyumbani, tunatengeneza mziki wa Uswahilini, tutatengeneza mziki, yani mi nafikiri iwe surprise ili watu waone kwamba oh, Appy kumbe anaweza kufanya hivi pia.
Okay.
Yeah.
Okay, Uswahili na maana tunafuata kina Dogo Pattern kidogo.
Singeli, eh?
I don't know, maybe.
Okay.
And mimi sijajua ni utaratibu wa management ama ni mapendekezo yako wewe mwenyewe. You have been working na Ibra Jaco, DJ, producer Ibra Jaco, na nadhani ngoma zako karibia sijui zote ameproduce yeye.
Yeah. Yeah.
Hatuoni uhitaji pengine labda wa kubadilisha ladha, like kufanya kazi na producers wengine pengine kuweza kupata kitu kipya.
Well, the good thing na Jaco ni mtu ambaye anaweza kufanya mziki wa aina yoyote, even singeli, yani mziki wa aina yoyote unaojua. Kwa hiyo mimi niko very very comfortable kufanya kazi na Jaco na napenda kustick kwa sababu hata wasanii wakubwa, mfano kama kaka yetu Diamond Platnumz, sidhani kama, yani ukiangalia mziki wake si mtu wa kubadilisha badilisha watu.
Kwa hiyo ina haja. Anabadilisha mbona singeli.
Yeah, no, lakini
Anapiga na Stukiz, huku anapiga na Good Master, huku anapiga na Mr.
sio tabia yake.
LG.
Okay. Yani sio tabia yake.
Sio tabia yake. Ila Stukiz ndo kamweka pale.
Sasa umeona eh? Yes, kwa hata kama nitafanya kazi na producers wengine, Jaco atakuwa pale, atakuwepo kwa ajili ya kufacilitate mawazo na nini na vitu vingine.
Producers wengine.
Kwa hiyo lakini pia sisi tuna mkataba.
Wakati tunamalizia malizia hapa, kuna mtu amenitonya ananiambiaje? Hivi ushawahi kupitia, I mean so kupitia so far. Ushawahi kukutana na mtu pengine anakuambia labda Appy wewe mbona kama sio Mtanzania?
Yeah, nakutana nazo sana.
Wanakwambia ni mtu wapi?
Wanasema mara Mkenya, mara mtu wa nje huko. Yani kila mtu anasema sehemu yake.
Kwa nini? Unadhani kwa nini?
Mimi nafikiri kwa sababu ya mziki ambao nimechagua kufanya ndio unanitofautisha, lakini mimi ni Msukuma mmoja.
Okay.
Baba Msukuma, mama Msukuma.
Bagosha na babanki ba.
Ndio.
Noma sana.
Na kwa bahati mbaya wale ambao wananijua napenda sana kuongea lugha yangu.
Okay.
Unajua sisi Wasukuma, yani kila sehemu unataka ujulikane kwamba wewe ni Msukuma.
Kabisa.
Yes.
Yes.
Okay.
Proud. Proud to be Sukuma girl.
Yeah.
Bwana, si hatuna la ziada, mashamba kutosha, niko team Refresh.
Yeah.
Yes.
Producer Mchizi Kichizi, Rama Private, Sans Louis, DJ Aflex, editor, director Eze, Uncle Barik na wote ambao wamefanikisha tuweze. Oh, my brother Dickson Matikila angeniua huyu.
Killer.
Maana amenitolea macho.
Angekuzimia maiki.
Sound engineer Dickson Matikila, usio kanyima waya. Tuliko na pia, lakini pia watu wa TX au sio bwana, wanahakikisha sisi tunaonekana poa na kila kitu kinakwenda fresh kabisa. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter, kuniita handsome boy like Mchaga utakuja kosea, you feel me, alongside the bad and bougie.
Wewe Kyla Medi.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.